Watu wote waliopokea kwa misingi ya imani, ina maana watu hao ni wale watu wanaomcha Mungu, ni wale watu wanaotembea katika misingi ya Mungu. Tuko kwenye Wagalatia, 3 mstari wa 2 mpaka wa 7. Bado tumesoma Wagalatia mstari wa 3, Wagalatia 3 mstari wa 2. Bado mstari mpaka tutaenda mpaka mstari wa 7. Kisha utasikia vizuri. Nataka nikwambie yuko Yesu ndani yako. Wewe unayonitazama, nataka nikwambie yuko Yesu ndani mwako. Wewe unayeniangalia kwa sasa, Yesu yuko ndani mwako. Amepiga hodi, mfungulie Yesu ndani mwako. Mungu anakuja, anataka aongee na wewe, mfungulie mlango aingie. Mungu anataka anene na wewe haki, mfungulie mlango aingie. Haleluya. Sasa misingi ya sheria iliwekwa tangu zamani, baada ya mnara wa Babeli, baada ya makabila kutawanywa, kila kabila likaenda katika nchi yake. Leo niko kwenye upande wa makabila, na sintazungumzia kabila la aina yoyote, lakini nataka nikuelekeze juu ya makabila 12 ya taifa la Israeli, ambayo Yesu alikwambia nitashuka kuokoa makabila 12 likiwemo taifa la Israeli. Ina maana taifa la Israeli, unapolisikia taifa la Israeli, ni taifa teule ambalo liliteuliwa na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Ningeomba nisomee mstari unaofuata, msomaji. Karibu nisomee mstari unaofuata.
Asante. Wagalatia unaofuata, Wagalatia 3 mstari wa 3
Wagalatia 3 mstari wa 3
unasema, Je, mmekuwa wajinga namna hii?
unasema, Je, mlikuwa wajinga namna hii? Wakati huo Mungu anaongea, alikuwa anaongea na Wagalatia, makanisa ya Wagalatia, sio Wagalatia, makanisa ya Wagalatia. Ina maana kumbe yako makanisa ya Wagalatia.
Baada ya kuanza katika roho,
Baada ya kuanza katika roho,
mnataka kukamilisha katika mwili.
mnataka kukamilisha katika mwili. Unaweza kunisomea tena hilo fungu, mtumishi?
Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa katika mwili.
Ishie hapo mtumishi. Je, mnataka kuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka mkamilishwe katika mwili. Unajua, wakati Mungu anazungumza maneno hayo, Mungu alikuwa na hasira na makanisa ya Kigalatia. Mungu alikuwa ana hasira na makanisa ya Kigalatia. Wakati Mungu anazungumza maneno hayo, alikuwa ana hasira na Wagalatia na makanisa ya Kigalatia. Anakwambia mnataka mkamilishwe katika mwili. Haleluya. Wakati anakwambia mnataka mkamilishwe katika mwili, ina maana mtoke sasa katika roho, muende mkakamilishe katika mwili, ambao katika mwili ni uzinzi na maneno machafu, usengenyaji, ukahaba, uwizi, kusema uongo. Na ndio maana alikwambia mnataka mtoke katika roho mkakamilishwe katika mwili. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja, kama uko rohoni basi ikaa rohoni, kwa sababu rohoni yako mambo mazuri yanapatikana. Leo huwezi kumtafakari Mungu. Nataka nikufundishe, twende pamoja, nifuatilie, nikufundishe namna ya kumtafakari Mungu. Wewe si unasema Mungu haongei? Mungu anaongea. Sasa nataka nikufundishe namna ya kumtafakari Mungu ili Mungu aongee na wewe. Haleluya. Unapotaka kuingia kumtafakari Mungu, kuomba kwa sauti kubwa wala si sababu ya Mungu kuingia kwako. Kuomba kwa sauti ya chini wala si sababu ya Mungu kuingia kwako.
Lakini Mungu unaweza ukamtafakari vizuri na Mungu akasema na wewe. Twende pamoja na mimi ili nikakufundishe namna ya kumtafakari Mungu, halafu Mungu aongee na wewe. Unaweza kuendelea huo mstari mwingine uliobaki.
Baki wa 4 hadi wa 7.
Endelea mtumishi.
Mstari wa 4 unasema, mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure.
Unasema Wagalatia hao,
Galatia 3 mstari wa 4.
Wagalatia 3 mstari wa 4 inasema,
Ndio. Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli.
naam,
Mstari wa 5,
ishia hapo. Rudia huo mstari.
mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure,
Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure,
ikiwa ni bure kweli.
ikiwa ni bure kweli. Ishia hapo mtumishi. Haleluya.
Amina.
Unajua iko hivi, wakati Mungu anakuambia mmepatikana na mateso bure, yaani bure, yaani ujue kuna watu wameokoka lakini ni bure. Yaani kama umefunga unajitesa bure. Kama umeokoka unaenda kanisani, unaimba, unasali, unafanyeje, ni bure. Kama kuna huduma yoyote unaifanya, unaona kama umeokoka, kumbe Mungu anaona wewe ni bure. Yaani wewe ni kasha, bure. Nitakwambia bure inamaanisha nini. Neno bure liko hapa. Neno bure, kuna watu wanaenda kusali ndani mwao wameacha misukule. Kuna watu wanaenda kusali ni makahaba. Kuna watu wanaenda kusali ni wazinzi. Kuna watu wanaenda kusali ni wasengenyaji. Sasa mmepatikana mateso makali, lakini ndani mwenu ni bure. Yaani hamna kitu, mko tupu. Ulishawahi kununua simu ukafungua ndani ya cover alafu ukalikuta cover ameweka sabuni? Yaani badala ya kununua simu kwenye cover lile unaona cover ni la Samsung. Alafu unakuja kufungua ndani pap, unakuta sabuni. Sasa wewe uliyeokoka alafu ndani una msukule, jifananisha na hilo box. Au wakati unatembea katika kutafuta tafuta pesa, unahangaika kutafuta pesa, upite kwa mganga akwambie hivi, ili upate pesa, pita katikati ya tundu la choo udondokee chooni.